Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu katika kipindi chetu cha BBS Bongo Boxing Story. Ya katika siku nyingine ya leo nakuletea story na taarifa nilizo nazo kuelekea fight ambazo zilizopo mwisho wa kumalizia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaingia ndani ya weekend hii, kutakuwa na sherehe ya Idi kuendana na mwandamo wa mwezi kati ya Jumamosi, Jumapili au Ijumaa. Yani hapo katikati hizi siku weekend kutakuwa na sherehe ya Idi. Tukisema Jumamosi itakuwa ni tarehe 22, tukisema Jumapili itakuwa ni tarehe 23. Umeona maana kuamkia Jumatatu tarehe 24 hapo tutakuwa ndani ya sikukuu ya Eid al-Fitr baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, katika burudani yetu ya mchezo wa ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania kuna fight tatu kali sana ambazo zimeandaliwa na mapromota wanaonyesha jitihada, kazi nzuri zinazofanywa na mabondia wa hapa nyumbani Tanzania katika kuvisapoti vipaji vya mchezo wa ngumi ili viweze kutoa ajira kwa mabondia wa hapa nyumbani Tanzania na viweze kutoa mwelekeo na taswira nzuri katika kuwapata machampion wazuri watakaoiwakilisha nchi yetu katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tunaanza Morogoro. Morogoro kutakuwa na pambano linaitwa Mfalme Mwenye Ufalme Wake. Ebane, pambano hilo litakalofanyika kule mkoani Morogoro siku ya tarehe 22 siku ya Jumamosi katika ukumbi wa Tanzanite Hall. Ebane, pambano ni kali sana la kimataifa kati ya bondia wetu wa hapa Tanzania TWAHA Kiduku atakayecheza na bondia kutoka nje ya Tanzania, bondia huyo ambaye nadhani anafahamika na anaeleweka. Tukiangalia upande wa rekodi katika mabondia hao wawili, TWAHA Kiduku ana nyota 2 na ukiangalia huyu bondia anayekuja hapa kucheza na TWAHA Kiduku vile vile ana nyota 2. Rekodi zao zinaendana, zinafanana. Kwa maana hiyo watakapocheza tunaamini kabisa kwamba viwango vya mabondia hao wawili wanaocheza vitaweza kupanda vizuri zaidi. Ya tukitoka hapo tunakuja tarehe 23 uwanja wa Jamhuri Dodoma, kutakuwa na pambano litakalochezwa kule kati ya bondia kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye anaitwa Katempo atakayekuja hapa kwa mara ya pili kucheza na bondia Hassan Mwakinyo. Bane, pambano hilo la Katempo litakalofanyika uwanja wa Jamhuri Dodoma litakuwa ni pambano ambalo kusema kweli ni kwa mara ya kwanza pambano kubwa kufanyika katika mkoa wa Dodoma. Bana, linategemewa kuhudhuriwa na viongozi wengi wa serikali. Pambano hilo limeandaliwa mahususi kwa ajili ya kuchangia pedi hizo za wakina mama. Bana, ni pambano ambalo ni kubwa na la kimataifa kati ya Hassan Mwakinyo na Katempo. Hali kadhalika kutakuwa na mapambano mengine mengi ya utangulizi ambayo kusema kweli yako fresh kabisa, na naamini kabisa wakazi wa mkoa wa Dodoma watapata burudani nzuri ambayo itakayokuwa live kabisa kupitia televisheni ya taifa TBC. Bila kusahau kule Morogoro watakuwa live kabisa kupitia Azam TV. Zinazidi kupata support, mabondia wanazidi kupata kazi, mabondia wanazidi kupanda viwango kuendana na kazi nzuri zinazofanywa na mapromota. Vile vile kazi nzuri zinazofanywa na mabondia wenyewe, jitihada zao nzuri katika kufanya mazoezi vizuri na katika kuonyesha michezo mzuri, unaona ndio zinazochangia kuwafanya mapromota waweze kujitolea, waweze kuhakikisha kabisa kwamba wanasapoti vijana ili waweze kufanya kazi nzuri zaidi. Hali kadhalika bila kusahau wadhamini wanaozidi kujitokeza kila kukicha katika kuhakikisha kabisa wanadhamini mchezo huu na kutoa sapoti kwa wadau, mapromota ili waweze kufanya kazi nzuri. Bana, tukitoka hapo tarehe hiyo ya 23 kutakuwa na pambano lingine litakalofanyika mkoani Tanga. Pambano hili na yenyewe kusema kweli ni kali, ambayo limeandaliwa na mdau mmoja anaitwa Mafia Boxing Club. Ibrahim Mafia atakayecheza main card. Alikadhalika kutakuwa na fight nyingine za utangulizi kama vile Dullah Mbabe, Paulo Kamata na mabondia wengine wengi. Ebane, hayo ni matukio yatakayofanyika kati ya tarehe 23, 22 na tarehe 23. Hakikisha kwamba usisahau, nimekwambia Morogoro kutakuwa na fight inaitwa Mfalme Mwenye Ufalme Wake, kufanyika pale ukumbi wa Tanzanite Hall mkoani Morogoro, mji kasoro bahari. Fight hii itakuwa live kabisa kupitia Azam TV. Tukitoka hapo tarehe 23 kuamkia kesho yake, yani tunaweza kusema Idi pili, kutakuwa na pambano itakayofanyika Dodoma, uwanja wa Jamhuri. Pambano hili itakuwa kati ya Hassan Mwakinyo na Katempo. Katempo anakuja Tanzania kwa mara ya pili, alikadhalika mara ya kwanza alishakuja kucheza hapa na bondia anaitwa Hamis Maya. Pambano hilo lilifanyika Diamond Jubilee, ilikuwa fight kali sana. Bondia wetu hapa Tanzania Hamis Maya kutoka kule maskani yake Kimara alifanikiwa kuibuka mshindi kwa pointi wa majaji kama walivyotoa. Na tarehe 23 tutakuwa pale Mkwakwani Stadium. Mafia nao wameandaa fight yao kali sana katika kuhakikisha kwamba bondia wao anaitwa Ibrahim Mafia anazidi kufanya vizuri zaidi. Kutakuwa na fight nyingine kali za utangulizi, Paulo Kamata, Dullah Mbabe. Ebane, burudani zitakuwa nzuri zaidi za kukata kwa shoka katika kuhakikisha kabisa boxing yetu iko vizuri, boxing yetu inazidi kuwa vizuri zaidi. Ebana, hizo ni ripoti chache kuendana na matukio niliokuwa nimekukusanyia katika kuhakikisha kabisa kwamba nazidi kukupa taarifa zaidi, nazidi kukupa ripoti zaidi kila kinachofanyika kupitia mchezo wa boxing, ngumi za kulipwa hapa Tanzania. Nikiripoti kutoka hapa katika kipindi chetu cha BBS Dragon Kaizum UKC TV. Asanteni sana, nawatakia Ramadhani njema. Alikadhalika vile vile nawatakia Eid al-Fitr njema. Asalamu alaykum. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.